Zinaendelea. Adamu na Hawa wakaumbwa, wakawekwa katika bustani ya Edeni, baadaye wakakosa mbele za Mungu. Na licha ya kukosa kwao, siku moja nikazungumza mahali hapa, hakukuondoa dhamira njema ya Mungu ya kuwatafuta na kuwatangazia uimarishwaji wa agano lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mara baada ya kukosa, Biblia inasema wale waheshimiwa wakajificha kwenye nini jamani? Kwenye kichaka, si ndio? Walipojificha kwenye kichaka, walijifanyia mavazi ya nini jamani? Ya majani, tunakumbuka eh? Lakini Mungu anashuka anasema, Adam, Adam uko wapi? Akazungumza vya kuzungumza, niko huku nimejificha kwa maana niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Akasema ni huyu mwanamke. Katokea changamoto pale, kulaumiana na nini. Lakini baadaye Mungu akaachilia baadhi ya adhabu ambayo ilipata kuingia katika maisha ya binadamu na vyote anavyomiliki. Lakini licha ya hayo yote, bado Mungu akamtangazia Adam ama binadamu ya kwamba hata kama umenikosa, hata kama umefanya isivyofaa mbele zangu, bado nakuhitaji, bado nakupenda. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho uko mtupu. Kwa lazima nitengeneze mfumo na mpango mkakati wa kuhakikisha wewe binadamu ninakuvisha, ili ulimwengu wa kiroho uwe umevaa, lakini pia ulimwengu wa nyama uwe na tumaini na upate kusitiriwa madhaifu yako. Ndipo akaua mnyama katika bustani, akachuna ngozi, akamvika Adam na mkewe mavazi ya ngozi. Kwa dokezo hilo inaashiria kwamba Mungu alianza kutangaza habari ya kurithishwa mwanadamu hali ya sitara na kudumu milele kwa kitendo hicho Mungu cha kumuua mnyama na kumwagika damu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu na Hawa maisha yakaendelea, wakapata watoto na vitu vingine vikaendelea. Baadaye tunakuja kuona watoto wanapatikana, Kaini na Habili. Habil na Kaini wanatoa sadaka mbele za Mungu. Habili sadaka inapata kibali, huyu mwingine sadaka yake haijapata kibali, japokuwa naye alitoa sadaka. Wivu unainuka kwa Kaini, anamuua Habil. Maisha yanaisha hapo kwa upande wao watoto wawili. Kaini anabaki peke yake, anaendelea na maisha. Mungu anambariki Adam, anapata uzao na anapata mtoto anaitwa Sethi. Na kuanzia hapo tunakuja kuona muendelezo wa kizazi kwa kizazi. Kwa hiyo Mungu aliandaa watu ambao atapitisha kusudi lake la kuja kukamilisha ahadi ambayo alipata kumwahidia mwanadamu ya kumsitiri madhaifu yake na kumpa hali ya kuishi maisha ya umilele. Kwa tunakuja kuona baadaye inakuja kutokea habari za Ibrahimu, akaingizwa zaidi katika kuwa baba wa agano na ahadi za Mungu. Lakini pia tukatafsiri kwamba ni baba wa imani. Moja kwa moja Ibrahimu katika maisha yake anakuja kupata mtoto uzeeni kabisa, na mtoto yule anaitwa Isaka. Lakini katika maisha ya Ibrahimu, agano aliloingia na Mungu, licha ya kwamba bado Mungu anatembea katika kuhakikisha anatimiza ahadi yake ya kumsitiri mwanadamu na kumpa hali ya umilele, lakini pia alikuwa anafanya maagano na kuachilia ahadi tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwahidi Ibrahimu kwa habari ya kuwa na uzao mkubwa kama mchanga wa bahari. Japokuwa katika uhalisia, kumbuka, Ibrahimu akapata mtoto huyo mmoja. Kwa kuna nyakati kwenye maisha kwa habari ya Mungu anapoachilia ahadi, kwa akili za kibinadamu wakati mwingine unaweza kusema ya kwamba mbona haiwezekani? Kwa sababu nina mtoto mmoja alafu Mungu ananiambia nitakuwa baba wa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Kwa hiyo yumkini kuna mapito umeyapitia na Mungu akaahidi kwa habari ya kukuvusha mahali hapo, japokuwa ulimwengu wa nyama na macho haya hausemi namna ya kufanikiwa huko. Kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akampata Isaka, na katika huyo Isaka Mungu akamtaka Isaka. Sasa Mungu umesema mimi nitakuwa baba wa mataifa. Sasa mataifa si ndio mtoto huyu sasa ndio ataanza kuendelea. Sasa mbona unamtaka tena?
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kupitia Ibrahimu uzao ukaongezeka. Ibrahimu akapata Isaka, Isaka akaja kuzaa watoto wangapi? Wawili, ambao alikuwa nani na nani? Yakobo na Esau. Si ndio? Yakobo na Esau. Mungu akamchagua Yakobo, akamwacha Esau. Ndivyo Mungu ametaka. Akaenda na Yakobo. Yakobo katika viuno vyake akapata watoto wangapi? 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Watoto 12. Na katika wana 12 wa Yakobo ndio kabila 12 za Israeli. Baadaye tunakuja kuona wale waheshimiwa wanaishi maisha mazuri, njaa inakuja. Wale watoto wa Yakobo wakafanya fitina kwa Yusufu, wakamuuza huko wapi? Misri, si ndio? Walipomuuza Misri, bado Mungu anatembea na mtu ambaye ameweka kusudi lake ndani. Kwa licha ya Yusufu kuuzwa Misri, akapata neema na kibali, akainuliwa, akawa mtu mkubwa serikalini. Baadaye njaa inakuja, mzee Yakobo na familia yake wanasema tupate wapi chakula? Ila baadhi ya watoto na watu wanamwambia mzee Yakobo, tumesikia Misri kuna chakula. Ndipo ile hali ikaja kutokea, wale waheshimiwa wakaja kuchukua chakula wapi? Misri. Walipochukua chakula na vitu vingine kama hivyo, baadaye wakarudi na mambo mengine yakaenda, ikatokea ile Yusufu akajua ndugu zake na wakamjua, wakalia, wakaombana msamaha. Baadaye Biblia inazungumza Yakobo akaja kuishi wapi? Misri. Na huo ndio mwanzo wa wao kwenda utumwani. Kwa njia iliyowapeleka utumwani ilikuwa ni njia nzuri na yenye kuonekana vizuri, kwa sababu ilikuwa ni njia ya neema ya wao kwenda kula chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Na hayo yanafanyika kwa sababu Mungu alishaahidi. Wanaingia katika hali ya furaha na shangwe, tunaenda kula. Siku ya siku inafika, Biblia inasema akafa yule Farao anayemjua Yusufu, akatawala Farao asiyemjua Yusufu. Gia yake ya kwanza kuwaingiza kwenye nini? Kwenye utumwa. Wana wa Israeli wakaingia utumwani, lakini bado ahadi ya Mungu ya kumstiri mwanadamu na kumvika hali ya umilele haikutoweka. Maisha yakaendelea, kilio kikawa kikubwa, machungu sana, wamefanya kazi ngumu. Mungu anaandaa kusudi la kuwatoa wale watu kuwapeleka tena Kanani. Ni ahadi nyingine, lakini bado anatengeneza taifa ambalo ndani yake atakuja Mwokozi kutuokoa.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Wakatolewa Misri wakaenda Kanani. Wakati wanaelekea Kanani, Musa alipewa jukumu hilo, akawa anafanya hiyo kazi ya utumishi ule mzuri. Wanaelekea Kanani, humo katikati kuna mambo kadha wa kadhaa ambayo Mungu pia aliyafanya. Akaingia nao maagano maeneo tofauti tofauti, lakini bado akawapa na ahadi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwenda kuirithi Kanani ilikuwa ni ahadi. Kwenda utumwani ilikuwa ni ahadi, na wakaenda. Na kutolewa utumwani kwenda Kanani, wakatolewa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunapoingia katika neno ahadi, kwa tafsiri rahisi ni sharti aliingia analo iliingia mtu ili kulitimiza. Tunaposema ahadi za Mungu, maana yake tunazungumzia ni sharti alizozisema Mungu kwetu ili kuzitimiza maishani mwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Akamwambia Ibrahimu, nitakubariki, nitakufanya kuwa mzao mkubwa. Ibrahimu alipata mwana mmoja, akaja baadaye kupata wajukuu wawili. Katika wajukuu wawili akaja kupata vitukuu 12 kwa Yakobo. Na vile vitukuu vikaendelea kuzaa na kuzaa. Lakini kwa habari ya uzao wa kimwili, tukija katika habari ya uzao wa kiroho, Ibrahimu tayari kwa kuwa ni baba wa imani, ana uzao wa watu wengi katika imani.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na uzao huo wa kiimani unakuja kwa sababu gani?
Kupatikanika kwa Kristo Yesu katika asili na chimbuko la uzao wa Ibrahimu. Maana yake ukimwamini Kristo Yesu, wewe unafanyika uzao wa Ibrahimu kwa imani. Amina. Na ndiyo ahadi ya kuwa na watoto wengi. Sasa nisogee mbele kidogo. Ukisoma katika Biblia tunakuja kufahamu na kutambua ahadi za Mungu ni hakika na kweli. Hakika na kweli. Lakini pia Mungu huwa anatimiza ahadi zake. Ukisoma Samueli wa pili sura ile ya 22 aya ya 31. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 22. Aya ile ya 31. Biblia inasema maneno haya. 22 Samueli wa pili 22:31 inasema, Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Kwa unapomkimbilia Mungu lazima ufahamu ya kwamba ahadi zake ni kweli na ni amini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukija kuangalia baadaye maisha yalipoendelea, katika watoto wa mzee Yakobo kulikuwa na Yuda, na baadaye katika asili ya ukoo huo ndipo anakuja kupatikanika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo Kristo Yesu amekuja duniani, lengo kubwa ni kuja kuwa sehemu ya kurahisisha mchakato wa ahadi ya Mungu kwa mwanadamu. Ahadi ile ya kumsitiri na kumpa hali ya kuwa na uzima wa umilele. Yesu Kristo alipofika ulimwenguni, maana yake alikuja kurahisisha na kufanikisha ahadi hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu ama waraka kwa Waebrania sura ile ya 9 aya ile ya 11 hadi 15. Waraka wa Waebrania sura ile ya 9 aya ya 11, somo ambalo tumesoma leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Sasa ngoja niweke nukta nikwambie kisa kimoja. Anakuja Kristo ulimwenguni, lakini katika wale ambao amezaliwa kwao hawakutaka kumwamini. Ndipo katika ile injili tunakuja kuona wale waheshimiwa wanasema, bwana, sasa huyu bwana mdogo tu amezaliwa juzi juzi. Akaambia asikiaye maneno yangu akayashika, hato kufa bali ataona uzima. Akaambia, wewe maneno yako ni nani wewe? Si mtoto wa seremala wewe? Unasema hivyo kuwa ni nani? Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu? Akamwambia, kama mjui kabla, yani Ibrahimu hajakuwako mimi nipo. Wakasema huyu anadharau na jeuri. Ina maana wewe hata wewe miaka hata miaka 40 na kitu hujafikisha wewe. Umemwona Ibrahimu? Wakasema wewe tunajua una pepo. Una mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa wanakosoa kile ambacho Masihi alikuwa anawaambia. Kwa hali yao hiyo
Ilipelekea kukosa kuvikwa huo uweza wa kurithi hiyo ahadi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia mahali fulani inasema alikuja kwa walio wake na walio wake wakafanya nini? Wakakataa. Alikuja kwa walio wake na walio wake wakakataa. Kwa hiyo moja kwa moja Ebrania anasema lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwako kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaha, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika nyakati tofauti tofauti kama nilivyozungumza, wana wa Israeli walitembea katika ahadi kadha wa kadhaa, na mwishowe ukamilifu wa hizo ahadi unafanikiwa. Kristo Yesu anakufa msalabani. Anapokufa msalabani, kuna mambo yalitokea kuanzia saa 6. Nchi ikatikisika, si ndio? Pazia la hekaluni likafanya nini? Likapasuka, na mambo mengine na mengine. Sasa nikuibie siri moja. Katika asili ya Agano la Kale, wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Kanaani, ili Mungu atembee nao vizuri na wao watembee na Mungu vizuri katika agano, akawapa vitu vya kuwashape na kuwaweka kwenye agano ili waifikie ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawapa amri 10 na akawataka wawe wanafanya ibada. Akatoa maelekezo ya namna ya vifaa vya ibada viwe, akachagua na ukoo wa ukuhani. Ikawa wanatembea kwa kuwa kufika Kanaani, kwa kuwa walikuwa wanapita jangwani, Mungu akawapa kitu rahisi kwamba wawe wanatengeneza hema, wanafanya ibada humo. Wakishamaliza ibada, kama Mungu amesema wakae siku 3 mahali hapo, hema itawekwa hapo siku 3. Siku ya 4 Mungu akiwaambia mnaondoka, ilikuwa kwa rahisi kukunjua lile hema na kufunga na kuondoka. Ila walipofika katika nchi walioahidiwa, mikakati kaanza ya kutengeneza hekalu. Na katika hekalu kulikuwa na maeneo kadha wa kadhaa. Palikuwa eneo la patakatifu patakatifu, mahali patakatifu, alafu mahali pa ukumbi wa wanaume, mahali pa ukumbi wa wanawake, alafu mahali pa ukumbi wa mataifa, yani nje ya hekalu. Patakatifu patakatifu, kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, na palikuwa panatenganishwa na pazia. Hii ikiashiria kwamba katika hali ya kawaida binadamu kwa kuwa ni mdhambi huwezi kumwona Mungu. Kwa hiyo dhambi kwa taswira ya pazia imeziba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mwanadamu nyakati zile aende mbele za Mungu na asikiwe, ilimlazimu atoe sadaka ya dhambi. Akichukua ng'ombe mweusi anapeleka kwa kuhani. Kuhani anamwambia yule mtu, mshike ng'ombe kichwa, sema makosa yako na tubu hapo. Akishasema ng'ombe anachinjwa, inakingwa damu. Ikishakingwa damu, moja kwa moja yule kuhani anachukua hiyo damu, ananyunyiza, anamwambia kwa damu hii umetakasika. Lakini hayo yote yalifanyika, bado dhambi ilipata nguvu, na mwanadamu alikuwa hana tumaini la kuishi maisha ya umilele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na yale yote yalifanyika kama kivuli cha habari ya ukombozi wa mwanadamu baadaye. Kumbuka alianguka. Tuko pamoja? Bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu akaendelea kuwafundisha. Baadaye ukamilifu wa ahadi unafanikiwa kwa Masihi Kristo Yesu kuja. Naye anakufa msalabani. Sikiliza. Siku moja nikamwambia mtu mmoja, si tunaenda wale ambao washakwenda kwa waganga. Si tushakwenda? Si tushakwenda? Si unajua? Ukienda kwa mganga atakwambia leta kuku. Lazima kwanza akuingize kwenye agano. Alafu ndani ya lile agano ndimo kunaenda kufanyika ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Utapeleka kuku afu bahati mbaya ile kuku inachinjwa. Mganga anasema sasa huyu kuku wa dawa huyu wewe uli. Si ndio? Atakupa miguu basi. Wengine hawakupi chochote. Alafu anachukua damu anaiambatanisha kwenye madhabahu, anaingia agano ili ile miungu isimame kupitia ile sadaka ya damu iliyotolewa, watembee na wewe kwenye ahadi. Sasa ahadi inaweza kuwa ukifanya hivi kazini utapata cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake usipotoa huyo kuku, hizo ahadi huwezi kuzipata na agano haliwezi kuingiwa. Tuko pamoja? Alafu jiulize, inawezekanaje achinjwe kuku alafu matokeo upate wewe binadamu? Yaani damu iliyomwagika ni ya kuku, alafu matokeo unayapata wewe binadamu. Watu tufahamu, lakini muunganiko ni huu. Katika ulimwengu wa kiroho, yule kuku anasimama kwa niaba yako. Kama wewe hospitali ukiambiwa kutoa damu tu waona kazi, waogopa, si ndio? Sasa je kwa mganga? Ukifika kwa mganga, sasa sikiliza bwana, ili hapa tukufungue, inabidi sasa hapa nikumege kidole hichi chwa, tukinge damu yako, tufanye hivi. Sema mganga unasemaje? Lakini kwako itakuwa rahisi akisema leta kuku. Sasa hiyo ni mfano wa madhabahu za giza. Tukija katika habari ya madhabahu ya Mungu aliye hai, tunakuja kuona kabisa ya kwamba ili mwanadamu apate uhai ililazimika mwanadamu mwingine aliye safi afe kwa ajili yake. Ndipo Masihi Kristo akafa kwa ajili yako, kwa ajili ya kwangu. Na ndiyo maana huwezi kwenda kwa Mungu bila Yesu. Amina. Usije ukasema mimi Bwana sikiliza, Mungu nakutaka wewe ila Yesu simtaki. Mungu anakuambia sikujui. Na Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa ili ufike kwa Mungu lazima upitie kwa Yesu. Ili maombi yako yajibiwe lazima upitie kwa Yesu. Kwa usije ukatamani kukamilishiwa ahadi ya mibaraka lakini hutaki kupita kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kabisa nimalizie. Ili uweze kufikia ahadi za Mungu ni lazima uambatane naye kwa kufuata maelekezo yake. Amina. Sisi tunawaahidi hata watoto wetu jamani, mwaka huu ukifanya vizuri nitakununulia baiskeli. Maana yake asipofanya vizuri Kwa hata Mungu pia ana conditions. Ili urisi uzima wa milele, muamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usipomwamini maana yake uzima wa milele haukuhusu. Amina watumishi. Lakini mbali na hapo pia kuna maelekezo mengine anayatoa kila itwapo leo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 28 aya ile ya kwanza hadi 14. Je, nisome hapo alafu twende tukaseme sana. Inasema Kumbukumbu 28 1 hadi 14. Nitasoma mistari michache.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako. Maana yake kwa kutunza na kufanya kwa bidii, ndipo maana yake ahadi inaingiwa mara baada ya kutunza na kufanya kwa bidii. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia.
Jambo la kwanza kutukuzwa, alafu baraka zinakuja.
Na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako kwa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kwa lugha rahisi, store yako ile unaweka mchele, unaweka unga na mambo mengine, haitakauka.
Anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Maana yake kwenye kutii maagizo na maelekezo ya Mungu kuna hiyo mibaraka,
kuna ulinzi, kuna kusaidiwa, kuna kutetewa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Anasema Bwana ataiamuru baraka.
Kuamuru tunafahamu, si ndio? Tunafahamu eh? Wanajeshi ndio wanajua vizuri. Wanaamrisha. Mwanajeshi asemi ninaomba. Wewe pita kwenye maeneo ya kambi ya jeshi kute bango limeandikwa ninaomba usipige picha eneo hili. Huwezi kukuta hicho kitu.
Ni marufuku.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni marufuku.
Sasa uruhusi kuhoji marufuku kwa nini? Sasa wewe hoji ukukute. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kwa hiyo popote kwenye neno amuru, maana yake kuna uzingativu na uzito. Lakini pia kuna dhamiri kaidi inayokaidi. Kwa hiyo dhamiri ili iweze kutii lazima ipewe amri.
Wewe unaweza kuombea pepo, pepo nakuomba toka. Eh? We pepo nakuomba toka, mwachie huyu mama aende. Pepo tafadhali toka basi. Unaweza fanya hivyo?
Kwa jina la Yesu toka, amuru. Maana yake kuna dhamiri kaidi kwenye maisha yetu. Katika ulimwengu wa kiroho kuna dhamiri na mifumo kaidi. Hata kama una imani kubwa kiasi gani, hiyo mifumo kaidi ipo.
Sikiliza, Yesu anavuka na wanafunzi wake, mifumo kaidi ilikuwepo, ikaleta dhoruba. Bwana Yesu asifiwe.
Mifumo kaidi ipo, ikaleta dhoruba. Kwa ili uwe salama, ni lazima usimame kwa habari ya kutii maelekezo ya Mungu
na ahadi zake zikamilike.
Kwa anaposema nitaiamuru baraka, maana yake hiyo baraka kuna mazingira fulani imekamatwa na dhamiri kaidi. Kwa ili dhamiri kaidi iachie, lazima iamrishwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo silaha jamani. Hapo nampenda Mungu. Yaani Mungu alivyo anakukaimisha hayo mambo. Kwa unaweza kukaa tu hivi ukasema, leo Mungu natoka nenda kazini, nataka nipate hela. Kwa jina la Yesu, kila madhabahu zilizokamata fedha leo ziachie kwa jina la Yesu. Pesa uje kwangu. Unatoka unaenda. Inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna dhamiri kaidi, ili ziachie baraka lazima ziamrishwe. Ataiamuru baraka, lakini ili aweze kuamuru hiyo baraka ije
kwako lazima utii maelekezo yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ije juu yako katika ghala zako na yote utakayotia mkono wako,
ataamuru baraka. Ukifanya kazi mikono yako, mama wewe uko nyumbani ukipika, anaamuru baraka inakuja mikono.
Ukipika ugali, baba anakula vizuri, anaenjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua watu hawafahamu. Wachawi wanakopi na kupesti. Si ndio? Ushakusikia wanasema si dawa ya kumvuta mtu aliye mbali. Si ushakusikia? Si dawa ya kufanya nani atulie. Kama hamjui. Si mshasikia jamani? Si ndio? Sasa dawa yetu sisi ni kuamrisha. Kwa ukitii maelekezo ya Mungu na maagizo yake, Mungu anakupa huo uwezo pia wa kuamrisha. Unasimama, mibaraka inakuwa mikononi mwako. Chochote unachokifanya kinabarikiwa, kinakuwa hai, kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina jamani. Ukipika Mungu anaachilia baraka, chakula chako kinakuwa kizuri. Sasa hapa au basi nisiseme. Kinakuwa vizuri. Kuna mwingine ushakupika chakula hata baba kukwambia amekula, baada ya kukwambia hata asante. Hujapata asante. Si tupo jamani? Mbona umeweka chumvi nyingi hivi na hivi? Basi tu. Kwa baba tuwaambie jamani, weza wetu asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Atabariki. Kwa mikono yako ikifanya kazi itakuwa yenye baraka, kwa kuwa Mungu ameiamuru baraka, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu
kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake zote. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri. Amina watumishi, Katika uzao wa tumbo lako. Unaweza kuwa na uzao wa tumbo lakini usiwe na uheri. Unaweza ukazaa lakini usiwe na uheri. Tunapozungumzia uzao wa tumbo kuwa na uheri, maana yake neema ya Mungu kutembea na watoto na unaowazaa.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uheri kwa watoto wa kwako na uzao wa kwako, uheri kwa uzao wa mifugo ya kwako. Kuna wengine mnafanya biashara ya kufuga, shangaa kuku zinakufa ama mambo yanakufa. Omba uheri kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ahadi zake ni za kweli. Mwisho kabisa tuenda kusoma Injili ile ya Yohana tuliosoma leo, na Mungu akubariki. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako na baraka zako nyingi ambazo umeziachilia maishani mwetu. Tumejua na kufahamu kabisa ya kwamba tupo katika ulimwengu huu kwa ajili ya kusudi lako maalum. Tunakushukuru kwa kuwa umetangaza ahadi ya ukombozi wetu tangu katika Agano la Kale na ukaandaa watu katika nafasi tofauti tofauti na hatimaye kuja kutengeneza taifa kubwa kabisa ambalo ndani yake ukachagua kabila moja wapo na kuleta Masihi wako kuja kukomboa sisi watu dhaifu na wenye dhambi. Tunakushukuru Bwana kwa neema na baraka hiyo. Ni wakati mwingine wa pekee Bwana. Tunakuomba ukatujalie katika maisha yetu nasi pia Mungu kusimama na kuimarika katika ahadi zako, lakini pia kuwa na bidii katika maisha yetu kutimiza ahadi zile ambazo tunapata kuahidiana sisi kwa sisi, hasa ahadi katika mambo chanya na yenye baraka mbele za kwako. Katika jina lako takatifu, e Bwana Mungu, ninaomba hali hii ya kimungu ikaingie maishani mwetu. Katika kila jambo tulifanyalo, Mungu, tukawe watu wenye kukamilisha, kama vile ambavyo Bwana Mungu wewe umekuwa mwaminifu na mkamilifu katika ahadi zako kwetu. Tunakushukuru wewe Bwana Mungu. Pia tujalie Roho yako Mtakatifu akatutie nguvu na uimara katika kuyafuata maagizo yako, kwa maana huko ndiko kwenye kubarikiwa, e Bwana Mungu. Kwa sifa na utukufu wako, katika jina lako takatifu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe.